Safi kiongozi, vipi hali?
Fresh kabisa bwana, 7-1 ulitegemea?
Of course mimi nilijua hii game itakuwa ina magoli mengi kwa sababu Prison waliongea sana nje ya pitch kwamba wakiahidiwa, unajua unapomwahidi mtu ni vizuri na pia ni vibaya, kwa sababu unaenda kucheza na timu kubwa. Timu kama Simba inatakiwa kwanza ujiandae kisaikolojia, kwa sababu Simba kuna mapro wengi ni wazuri, timu Simba ni kubwa, kwa hiyo inategemeana na nyinyi mnapoingia. Waliingia hafu ya kwanza, Prison walikwenda kuwakabia Simba juu. Baada ya kuwakabia juu, wakataka kupishana na Simba, wakafungwa goli la mapema. Dakika 13 John Bocco anakwenda kuwafunga goli. Simba wale bwana walivyofungwa lile goli wakatumia mfumo wa kucheza counter attack. Kweli walifanikiwa, tunakwenda hafu ya kwanza tukawa 1-1. Wanarudi hafu ya pili walikuwa hawako tayari katika hafu ya pili kuicheza. Tukawafunga goli tatu za haraka haraka tukawatoa mchezoni kabisa. Achia na kadi nyekundu japokuwa imetoa udhaifu kwao kuwahadaa kwa sababu walikuja na tension kubwa sana na pressure ya. Kwa hiyo ina maana sisi ni timu kubwa. Obvious tumewachezea, tumewaambia kwamba sio timu ya mchezo mchezo Simba Sports Club. All in all tumepata matokeo kama hayo, waende kujifunza sehemu gani kwamba wamekosea, timu gani na madhaifu, timu yao sehemu gani na madhaifu, waweze kurekebisha. Dirisha lipo wazi. Wajue kabisa Simba ni timu kubwa. Haya mambo ya kuongea nje ya uwanja sio mazuri. Je, unaongea nje una uwezo? Hiyo ni football. Wana ruksa ya kuongea. Lakini wajue kabisa Simba Sports Club ni timu kubwa nje ya Tanzania mpaka nje ya mipaka. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Hamna neno kiongozi.
Goli 7 pale mna hat-trick 2 leo.
Of course pia hujanigusia habari za Ntibazonkiza. Sababu kama yeah.
Ndio nataka nikuulize, unataka kuniaga sasa hivi.
Of course mtu kama mimi kwa siku ya leo ameweka historia Tanzania na nje ya mipaka. Hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa kwa mechi yake ya kwanza anapiga hat-trick na anachukua man of the match. Ni mchezaji wa kwanza duniani. Mimi for me naongea hivyo. Sijajua labda tukigugo tukapata habari nje zaidi ya hivyo. Lakini mimi nakuambia watakao niangalia wapate hizi habari kwamba waliokuwa wanamuongelea mzee sasa vitu wanavionyesha kwenye pitch. Sio mtu wa kwanza kuja Simba kuongea bali kwamba mzee alikuja Meddie Kagere wakaongea babu babu. Sisi tunamchukua mtu mwenye mahitaji mazuri na timu yetu, kwa sababu timu yetu inahitaji watu quality ambao wanaweza kutusaidia kwenye mashindano ya kimataifa. Tulikuwa tunamwonea huruma Clatous Chota Chama, alikuwa na majukumu makubwa sana. Angalia leo walikuwa wanashindwa nani waweze kwenda kumkaba. Walikuwa wana supply pale kama unavyoona nyoka yuko kwenye msitu. Sijui unaelewa. Kwa hiyo leo Chama leo amepiga assist ya 11. Sijui unanielewa. Huyo Ntibazonkiza amepiga assist na amefunga goli 3. Leo hapa ametia uwezo wa kutoka na goli 4. Sijui unanielewa? Ni mtu mkubwa ambaye anaweza kutukupa matokeo ambayo wewe huwezi kuamini. Kwa hiyo all in all tuendelee kuwasupport wachezaji wetu, na mimi ninatoa kauli yangu kama mshabiki na mwanachama wa Simba kwamba uongozi wa Simba ujaribu kufanya usajili wa striker, kwa sababu vijana wamejituma, tunawapongeza, lakini Simba wametengeneza nafasi nyingi mno, lakini wameshindwa kuziscore. Kwa hiyo nauomba kwa heshima na taazima, uongozi wangu mtukufu, viongozi wangu nawapenda, wafanye usajili wa mtu ambaye ni quality atakayeweza kunaenda kwenye group stage. Hatuna striker. Bocco ni kiongozi wetu mzuri, kapteni wetu tunampenda, lakini namba inasema, sijui unanielewa. Kuna sehemu Bocco anataka kwenda, mwili unakataa, sijui unanielewa. Tunamheshimu, hatumtoi kwa uthamani, amefanya mambo mengi sana kwenye brand yetu, tunamheshimu, hatuna cha kumdai, lakini uongozi wangu nawaomba wafanye usajili wa striker ambaye anaweza kwenda kutusaidia. Unaiangalia Simba inaongoza ligi kwa magoli, hatuna striker asilia. Ukimwacha John Bocco, John Bocco alikaa nje kwa muda mrefu. Phil sio asilia striker, yule ni second striker, na pia anaweza kukupa winga ya kulia na ya kushoto. Hatuna striker sisi asilia. Hicho ndio kilio chetu, tunaomba uongozi wafanye kwa hali na mali. Kama kuna tatizo basi tunaweza tukafanya chochote ili sisi tuweze kupata raha. Sijui unaelewa?
Ujumbe umefika mzee wangu.
Asante kiongozi.
Mtamaliza mipira ya bodi ya ligi.
Naona kwamba sisi Simba hatung'ang'anii mtu fulani afunge. Tunaangalia Simba kwanza. Hatumwangalii Chama, hatumwangalii Phiri sisi. Tunaangalia brandi inafanya nini ili kuweza timu kupata matokeo. Hatumwangalii mtu sisi fulani awe top scorer. No. Na ndio maana mpaka sasa hivi Simba wanaongoza magoli. Hakuna klabu yoyote ambayo ina magoli mengi kama Simba. Vijana huwezi kujua nani anaweza kufanya vitu ndani ya uwanja. Sijaelewa jinsi wanavyopiga zile pasi. Wewe umeangalia leo pasi upako, pasi mafuta, watu wanateleza kwenye pitch. Sijui unaelewa. Kwa hiyo mimi kikubwa naomba mashabiki wa Simba tuwasapoti wachezaji wetu.
Hizi mbambamba za kwa wao wanazoongea siku mchezaji akifanya vibaya wanamtolea matusi, si hatutopenda. Simba ni klabu kubwa, tuwe na nidhamu na wachezaji wetu, tuwapende, tuwaheshimu. Leo Boko akikosea tuendelee kumsapoti, mtu yoyote akikosea tuendelee kumsapoti. Kauli zisizokuwa za kimpira kwetu sisi hatuna, kwa sababu sisi tumeshatoka huko. Si hatuna mpira mandazi, sisi ni mashabiki ambao tayari tumemachuka. Zinakuja klabu kubwa, wachezaji tunawaona jinsi wanavyopambana, mwisho wa siku wanatupa matokeo, tunashukuru. Simba imeshafanya vizuri. Haya mambo wao wanayofanya sasa hivi sisi tumeshapita. Sijuelewa, lazima tubadilike, tuwe sisi mashabiki wa kikubwa, tuna timu kubwa. Yeah.
Imefika ujumbe umefika.
Asante sana kiongozi.
Magoli. Hatuwezi kumaliza mwaka kizembe namna hii. Hatuwezi kumaliza mwaka kizembe. Mwaka lazima tumalize kikatili.
Wewe ulikuwa unategemea goli 7 leo?
Mapema tulikuwa inafahamika milioni 30 imewaponza.
Milioni 30?
Imewaponza.
Bwana bora asingeidiwa.
Wasingaidiwa tu tungewaonea huruma kidogo, lakini milioni 30 imewaponza.
Mkawachezea kwa hasira.
Hatuwezi kumaliza mwaka kizembe. Sisi ndo wanyama wenyewe.
Bwana we. Umeona Saido?
Usimseme huyo bwana, yule jamaa mpaka sasa hivi miaka yake iliyosajiliwa, miaka yake imeisha, tunamuongeza miaka mingine.
Au
Tunamuongeza miaka mingine kuanzia kesho, tunamuongeza miaka mingine, hiyo aliyosajiliwa imeshaisha.
imeisha leo.
Kalipa leo. Tunamuongeza miaka mingine hii miaka mitatu kuanzia kesho ana miaka mitatu. Yule mtu hafai, yule mtu mmoja.
Saido mmoja kama amesajiliwa 10.
Kama 10.
Kwa kazi aliyofanya leo mmoja tu kama watu 10. Saido huyu.
Nimepagawa.
Wana salamu zao. Saido hawatenganisha prison na milioni 30 imeisha.
Mama, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Goli 7 ulitegemea?
Nilitegemea 10.
Ulitegemea 10. Kwa hiyo kwako imekuwa kidogo, ameshusha chini.
Yaani hizo 7 hizo. Kwanza mimi mwenyewe hapa nimekasirika.
Kwa nini?
Yaani wale tulikuwa tunafunga 12.
12. Hamuoni huruma.
Hamna huruma. Kwa sababu wale pale wajiita si nini prison si nini.
Tanzania Prison.
Tanzania si prison. Sisi wale kwetu wale vibonde tu.
Wale vibonde.
Mwaka wote si unaona miaka yote si wale tunafunga tu.
Ndio. Hongereni sana.
Asante.
Milioni.